Agano lake. Weka agano na Mungu, weka agano na Mungu tafadhali, weka agano na Mungu, weka agano na Mungu. Meza ya Bwana imebadilisha maisha ya watu wengi, hata wale walikuwa hawana kitu, Mungu amewabariki. Hata wale tulianza na wao hii ministry, tulianza na watu kwa hii ministry walikuwa wanaishi maisha duni, lakini Mungu amewabariki sana kupitia kwa meza. Hata wengine wanaweza kuishi kwa nyumba za 30,000, 40,000, 20,000, 20, 18,000, 25,000, 15,000, 10,000. Mungu anaweza na anaweza kukuokoa. Weka agano na Mungu, mwambie Baba, kama kuna jambo moja unaweza tenda katika maisha yangu, basi weka agano na hilo jambo na utaona mkono wa Bwana. Utaona Mungu akinena na wewe. Utaona Mungu akitenda ishara. Omba kabisa tunapoenda kuomba. Baba, kupitia kwa hii meza yako tufunguliwe. Baba, watu wako wapone. Wale ambao wamefungwa Baba na madhabahu wafunguliwe. Wale ambao wamepitia changamoto katika maisha Baba, kapate kuwafungua katika siku leo, kwa sababu ni Bwana. Wape kibali, wape neema Bwana katika siku ya leo. Fungua anga, fungua madirisha, fungua njia, kwa sababu unaweza. Baba, waondolee roho ya aibu, wale wametupangia mabaya, mabaya warudie mabaya yao, wabebe mambo yao kuanzia leo. Roho Mtakatifu, kupitia hii kwa damu yako, mwili wako, watu wako wasamehewe zile magonjwa zina tiba, zipate tiba. Tiba ni ile tiba hii itatibu tumbo, miguu, mwili, roho, nafsi. Magonjwa zote za kuchemka zitaondoka. Baba, kawatakase, kafungulie njia. Asante Yesu, maana umetenda. Maandiko inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Asante Mungu Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Inua mwili wa Yesu juu, tuombe sasa. Umebadilika, ni mwili, si mkate tena. Baba, asante kwa kibali chako na neema tunapotumikia mwili wako. Tena ishara na muujiza ndani mwetu. Yesu, turehemu, utupe neema. Zile agano watu wameweka na wewe ukapate kuzitimiza. Nitasema ni asante. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumikie. Pia maandiko yanasema hivi, kabla tutumikie damu ya Yesu ama kikombe. Maandiko yanasema akakitwaa kikombe akashukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Asante Mungu Baba, inua damu ya Yesu juu, imegeuka sasa. Baba, tenda ishara na muujiza, tusamehe dhambi, tupe neema, tupe baraka. Yale ambayo tuwezi kufanya uweze kufanya. Tenda ishara na muujiza ni kwako. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini, sema amen. Tumikia. Anza kuomba.
Omba, alafu uimbe na mimi kama umekaa hivyo hivyo, na uimbe na sauti. Jitayarishe uimbe na sauti, usitoke nje. Tunaenda kwa kipindi cha sadaka, alafu wakaribisha wageni. Cha kutumaini sina, imba na sauti. Tunaimba tuombi. Oh, kwake Yesu nasimama, oh, damu yake na sadaka. Oh, kwake Yesu nasimama, oh, njia yangu iwe ndefu, oh, kwake Yesu nasimama, oh, nikiitwa hukumuni, oh, kwake Yesu nasimama. Tayarisha sadaka zako. Kama unahitaji bahasha utaniona. Bahasha yote unahitaji ya dedication, unataka kudedicate kazi, unasumbuliwa na wachawi na maadui na magonjwa, kuja uchukue bahasha ya dedication. Unashika pesa uzioni, kuja uchukue bahasha ya dedication. Kama huna fungu la kumi, kuja uchukue kama unahitaji, na Mungu atakubariki. Tayarisha sadaka zako, usirudi na sadaka kwa nyumba. Ile neno wamehubiri, yale wametamka, yataungana na wewe sasa. Nastahili kuabudiwa, nastahili wewe Yesu, nastahili kuabudiwa, Inua sadaka zako juu. Dedication yako kama uko nayo inua juu, niombe, alafu ukuje uzitoe. No. Pita hapa nikikuwekea mkono. Pita nikikuwekea mkono. Fanya haraka masaa. Maana tumefunga wiki nne, pita tu nikikuwekea mkono. No problem. Nasikia nikuwekea mkono. Wende ukutane na mema. Njoo nikuwekea mkono. Babu wabariki. Babu wabariki. Barikiwa. Barikiwa. Toa sadaka zako. Barikiwa. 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 Kuja kuja. Barikiwa. Kuja tu. Usikae. Barikiwa. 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 Muinuliwe. Barikiwa. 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 Kuja kuja. Utaki? Barikiwa. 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 Kuja kuja nikuwekee mkono. Sadaka, dedication. Make sure nikuwekee mkono. Barikiwa. Barikiwa. Na umekaa tusitoke. Naona mwingine amebeba baga na nini. Singoje tu kidogo. Usikuwe na haraka. Usiende, hatujafunga ibada bado. Bado kiasi. No dedicate. Barikiwa. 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 Hiyo kuchochewa iondoke na ufunguliwe. Hiyo kuchochewa na iondoke. Barikiwa. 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 Barikiwa mama. Barikiwa. Baba, hiyo visirani na iondoke katika jina la Yesu. Barikiwa. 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 Njoo. Sadaka ukiweka wanakuombea kabla hujaweka. Barikiwa. Sasa umekuwa memba sasa. Umekuwa memba ama bado? Umekuwa. Haya. Barikiwa. Barikiwa, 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 barikiwa sana. Be blessed. Kuja kuja. Pita hapo ukiwekewa mkono.
Nakupanga. Nakupanga. Wewe nienda kukaa chini. Nienda kukaa chini.
Barikiwa. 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 Ewa sadaka. Sadaka. Barikiwa. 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 Wacha kupotea. Wacha kupotea kanisa wewe. Umesikia? Rudi kwa kanisa. Nataka nikuone. Angalia huyu kila Sunday yako hapa. Hata wewe kuanzia leo uko unakuja kila Sunday. Barikiwa. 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 Barikiwa.
Pona. Haya. Kama wewe ni mgeni simama, wageni wote kama uko hapa wewe ni mgeni simama basi. Simama tu. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza wewe ni mgeni umetutembelea. Ulikuwa hapa kwa masiku. Simama tu. Mgeni simama. Good. Simama mgeni.
Wageni wote simameni. Kama ulikuja Jumapili, leo utasimama. Umekaa sana, karibu kwa Injili ujitambulishe.
Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mchana ulio mwema, namshukuru Mungu. Kwa majina ni Moses Nyongesa, nampenda Yesu. Na nimeletwa hapa na shemeji yangu. Nimebarikiwa kufika mahali hapa. Kwa neema nitarudi tena. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Evelyn Dadi. Nimerudi tena. Asanteni.
Pigia wageni wetu makofi. Hamtaki wageni wana Injili. Karibisha wageni kwa shangwe na nderemo. Pigia makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina Leonard Mkubi, hii ni siku yangu ya pili. Nashukuru sana kuwa na
Makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Magdalene Nyangu, ndio siku yangu ya kwanza kushiriki. Asante.
Pigia makofi. Ukijua Jumapili haukusimama na ile ingine, naomba usimame. Umekaa mwaka, umepotea, tasimama usalimie. Karibu sana wageni wetu. Ukijua umeleta mgeni amekaa ni mahali pale, lazima tujuane. Bwana apewe sifa. Wageni karibu, ama usimame usalimie tu. Umekuwa kaa nje kwa muda mrefu mahali huko. Amos, tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Amos. Nimewamisi sana. Lakini tuko pamoja.
Pigia makofi. Mwenye anafungia nje, mgeni. Wewe ni mwananjili umepotea nje muda mrefu, simama tafadhali, utusalimie tu. Hata kama ni mwezi, wewe sasa ni mgeni. Apostle anafikiri wageni wameisha.
Naomba kama kuna matangazo zote tuangalie matangazo yetu. Kuna matangazo.
Matangazo. Kama mtu ako na tangazo, Mama Director, kama uko na tangazo karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tangazo letu ni kwamba mmesikia ndugu yetu coordinator amepoteza ndugu yake. Msiba haupigi hodi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nawaomba wanainjili, kama mnaanza jitokeza, unajua hapa kanisani watu wakishatoka wameenda, na kesho ndio anafaa kusafiri. So treasurer atakuwa hapa, either we ni mgeni ama ni mshiriki, naomba uje huku, secretary yako hapa, leta fedha zako, yani tumsindikize dada yetu anaenda ndugu yetu anaenda nyumbani pamoja na familia yake. Nawaomba muje, hatutasema baadaye. Naomba hiyo utania radhi Apostle, maana.